Dr. Msemo, I really want to know what is breast cancer and how does it develop? Mtu anapoambiwa una kansa ya matiti, anajuaje ana kansa ya matiti na inakuwaje? So we are doing this show very special kwa sababu ni hiyo Pink October na ni Breast Cancer Awareness Month.
Ndio.
So let's just talk about it.
Naam. Saratani ya matiti kama ilivyo saratani nyinginezo ni vivimbe ambavyo vinajitokeza katika matiti na inaweza ikajitokeza kwa mwanaume au kwa mwanamke, japokuwa kwa 99% inaathiri wanawake. Mwanaume ni 1% tu katika wale ambao wamepata saratani ya matiti.
Okay.
Na vivimbe hivi vinakuwa ni tofauti kidogo na vivimbe vinginevyo vinavyoweza vikapatikana katika matiti, kwa sababu vinakuwa na chembe-chembe au tunaita seli ambazo zinakuwa kwa haraka na zinaweza zikaingilia maeneo mengine na hata kusambaa kwenda maeneo mengine ikiwemo kwenye mapafu, tumboni, kwenye ubongo na kadhalika.
Okay. Okay.
Sasa kutokana na hiyo ndio sasa ndio tabia haswa ya saratani. Kwa lugha ya Kimombo pia inajulikana kama malignant cells, ambazo hizi seli zinavyoendelea kukua zinaingilia maeneo mengine na hatimaye zinaweza pia zikapelekea kifo kama hazikutambulika mapema na kutibiwa kwa wakati.
The early signs zake zikoje labda?
Kivimbe ambacho kinachoonekana katika titi ndiyo dalili ya mwanzo kabisa kwamba hili titi lina shida, na vinakuwa ni vivimbe visivyokuwa na maumivu katika hatua za mwanzo, japokuwa baadaye vinaweza sasa vikaambatana na maumivu kutokana na maambukizi na kadhalika. Lakini pia kunakuwa na mabadiliko ya rangi katika ngozi ya matiti.
Okay.
Inawezekana ikafanana na rangi ya machungwa, na ile ngozi pia inajikunja, inafanana kama ngozi ya chungwa jinsi ambayo inavyoonekana.
Kama njano.
Na unaweza ukakuta kama labda ni katika titi moja, basi kunakuwa na ile tunaita asymmetry, kwamba titi moja linaongezeka ukilinganisha na titi lingine.
Okay.
Na wakati mwingine inawezekana pia kwamba hata kama matiti yalikuwa yamelala, unashangaa kwamba lile moja linaanza kuinuka kwenda juu zaidi, na hii yote inatokea kwa sababu ya ule uvimbe.
Okay.
Na kwa hizo ndio dalili kubwa za mwanzo kabisa ambazo mtu anaweza akakutana nazo.
Naam. Lavidavi.